Utaona nimeposti picha ya wapenzi wawili wakiwa Dubai.
Wapenzi wawili.
Aziza tuelezee sasa vizuri.
Si Hamisa Mobeto bwana wewe. Hamisa Mobeto na Aziz Ki, chezaji la Yanga, wapo Dubai huko wanakula maisha. Hatujui kama ndo wapo au muda mwingine unaweza kuta walienda wakahifadhi yale mambo sasa hivi kwa sababu muda mrefu
Pengine picha muda mrefu. Jamaa si uko kambini hapo.
ili uhusiano ili penzi watu walikuwa wanalisemea tu juu juu, halikuwa official.
Sawa sawa.
Sasa kutokana na hizi video na haya mapicha picha ambayo yameendelea, inaonekana kwamba ni dhahiri shahiri kwamba hapa sasa hivi kila kitu kimekuwa seto. Pengine kipindi kile labda kila mtu alikuwa, mtu alikuwa anamfukuzia mwenzake, bado walikuwa hawajapatana, au pengine ucrush ulikuwa ndani yake, ila pengine kwa hizi ambazo tumeziona inawezekana ndo rasmi limekuwa au zilikuwa za muda mrefu, lakini sasa hivi wakaona wachangamshe mitandao hii.
Hizi picha za muda mrefu hizi bwana wewe. Ndo kama ndo muda sahihi wa kuziachia.
Tunasema kuchangamsha mitandao.
Kwa sababu Zahara kutaka kujua kama hizi picha ni za muda mrefu au la, mtafute Cheo muulize Aziz Ki yuko wapi, atakwambia kwa Victown.
Nimtafute nani?
Cheo.
Ah, Lutengano. Aha, nimuulizaje?
Au hata Chisano, watu wa sport hao.
Watu wa sports. Basi nitamtafuta Gift Choni.
Bwana Azizi yuko wapi? Watakwambia bwana yuko kambini Kigamboni.
Basi hii itakuwa ya muda mrefu.
Za muda mrefu hizo.
Sasa mimi nauliza.
Boxi huyu apashe. Kwa sababu ujue sasa hivi huyo shoga yenu huyo dada yenu huyo ni kama hayupo.
Ni kweli kama yuko mjini.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu kuna namna ambavyo kuna kipindi alikuwa anajitahidi anakukuruka awepo mjini. Manake kaimba akatoa wimbo. Anayemiliki nani?
Ex wangu.
Umeelewa vizuri? Ule umeendaenda na angalau kwa kipindi kile pia alikuwa anazungumzwa. Ukiondoa ule wimbo katikati ya kukuwa na jambo lingine zaidi ya Azizi. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwenye Yanga Day, sijui siku ya Mwananchi, sijui wapi. Watu walishamuona na walishaona Tandika kwenye duka la Mobeto anakouza vijora kule. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa zile eka eka zilikuwa zinamfanya anazungumzwa. Na mjini kuna watu kuzungumzwa kwao ni issue, ni dili. Sio Aziza ujue. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sio Zahara. Kuna watu mjini bila kuzungumzwa mambo hayaendi. Sasa katikati hapa imekwenda kwa sababu yule bwana naye kambi kimataifa international. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sasa kama wakati ule kule kimataifa international kambi hawezi kuja namna gani vipi huku na mara vile tumekwenda Dubenga Dubai se pana ugumu wake, kwa sababu yule jamaa naye ni muhimu sana kwenye timu. Nani anamruhusu kirahisi rahisi? Watu wako kambini yeye namna gani? Sio inaelewa vizuri? Kwa hiyo kama kipindi kile yule yupo kambini na huyu amekosa ubunifu, mjini hatumuone hata barazani.
Ila jamani tuwe wa kweli. Hakuna mapenzi ambayo hayashtui. Mimi nafsi yangu hajawahi kunishtua kama ya Hamisa, kwa sababu hakuna mapenzi yani mapenzi ambayo hayashtui kama Hamisa.
Unasema? Yaani hayateki attention kwenye mitandao.
Ya kitake attention ujue yani ikifika stage ya kutake attention mapenzi ya Hamisa ujue yanakaribia ku break down.
Kufa. Da, Aziza.
Yani unazungumza kwa maana historia yake kwa ujumla.
Kwa ilivyo, kwa sababu hata ukiona hili penzi limeshaanza kuwa la moto, tukae tu muda kidogo. Hauta kwanza lile la nyuma hapa, lile la katikati hapa kabla ya kuingia hili. Si tuliona shangwe, watu wakaja, yule baba wa Nigeria yule.
La kuvunja
Watu wakaja mpaka hapa, wengine wakaanza kupamba watu wa mitandaoni, amekuja kutola mahari. Kiko wapi?
Rudi nyuma kabla ya hilo
Rudi nyuma kabla ya hilo likavunjika.
la kuvunja likavunjika.
Baada ya hapo kuna nyuma jingine, kwamba ni mengi.
Nyuma sasa.
Kwa
Rudi nyuma tukapelekana mpaka ustawi wa jamii.
bora angekuwa tu anaendelea hivyo hivyo. Maana huwa ili penzi, ndio maana tunasema ili penzi ambalo ameliachia sasa hivi sio la leo wala la jana.
Yaani hizi picha na hizi video.
Hizi picha sio za leo wala sio za jana.
Hata hilo penzi lenyewe lilishaanza muda, sema ile kwamba kuweka private mwenyewe alikuwa kwa sasa hivi kaamua ku release kwamba watu mjue, mimi mpaka sasa hivi mlichokuwa mnakiongelea kwamba ni kweli. Sasa hivi kaamua kututhibitishia kwamba hiki ambacho mlikuwa mnakiongelea ni cha kweli. Lakini kwa mapenzi ya yaani, ukiona penzi la Hamisa Basi tu tutashtuka leo
Yaani kifupi ana changamoto ya kuhendo uhusiano wake.
kabisa.
Ngoja tuongee
Ninong'one.
Aya tuanze sasa Kaboba. Si unajua huko mifumo nayo
Ana changamoto ya kuhendo uhusiano wake.
kivipi?
Hajawahi kukaa muda mrefu kwenye uhusiano, alafu ukaona mpaka na faida ya huo uhusiano wake. Sio ndani nzuri.
Maskini
Sijui yeye mwenyewe kwenye hivyo vitabia vyake binafsi vya ndani kuna shida gani, lakini hajawahi kukaa kwenye jambo ambalo likanyooka kwa muda mrefu. Na hata kwenye hili uhusiano ambalo nalo sasa hivi lina up and down nyingi, kwa sababu kuna kipindi kama umeme umerudi afu unazimika, au kama rangi kwenye TV mara inaingia mara inatoka, kwa sababu kuna kipindi ni kama huyo kakake Aziza hayupo vile.
unazimika. AZIZ Ki.
Aziza na Azizi si ndugu. Kama huyo kakake Aziza hayupo, kumbe yuko nchini hapa hapa na ana kitwanga hapo hapo nani hapo hapo nani hapo hapo Jangwani hapo Jangwani hapo.
Benjamini.
Umeelewa vizuri eh? Na yeye yupo mjuu. Alafu kuna kipindi kama ndo mtu kapita na mafuta yake kati ya kwenye moto ndo huu limeibuka tena. Ushaona? Kwa hiyo hizi picha unazoziona sio za leo wala sio za jana.
Ndio.
Kipindi kile mzigo ulikuwa on fire.
Sawa Kaboba.
Kwa hiyo shida yake huyu kwanza ni kulihendo penzi. Lakini kuna uwezekano mkubwa ama ili jambo kuvunjika, au kwa sababu kuna tetesi zinasema kwamba yule mtu muda wote hapa anaweza akaondoka nchini. Unaona eh? Kuna watu washataka kuweka mzigo. Hizo na kufungulia za uchochoroni hizo. Kuna watu washataka kuweka mzigo.
Nitamuuliza Gift Choni.
Kuna watu wanataka kuweka mzigo wa kutosha kwa ule mshikaji. Umeelewa vizuri eh? Sasa muda wote nchini hapa anaweza kaa.
Akajisapia.
Sasa na mimi lazima niongeze namna gani vipi, kama kuondoka tuondoke wote. Si unanielewa vizuri?
Mazito.
Yule jamaa yule muda wote, yani kuna watu wanaweka kisu, kile kisu kikina na muda gani vipi? Nani mhandisi akikielewa kile, yule anaondoka.
Aya. Hata mi mwenyewe pia nilikuwa nafikiria kama vile ambavyo alivyokuwa nafikiria Aziza, kwa sababu nikivuta kwenye list ambayo Hamisa Mobetto aliyowahi kuwadate ni watu ambao alikuwa anaficha. Yaani Hamisa ni mzuri sana kwenye kuficha. Alafu mimi nampongeza, akiwa anaficha anaficha kweli kweli mpaka akiamua aache wazi ili uje kujua umetumia kazi kubwa. Iko cha kwanza.
Ile hiding ya maana ile.
Lakini Hamisa ana changamoto. Hamisa sio kwa ubaya, lakini una changamoto my dear. Hamisa una changamoto moja ambayo ni mbaya sana. Inabidi ujijue ulivyo. Ndugu yangu, wewe una tabia moja, ukimposti mwanaume wako au mwanaume wako akajulikana official kwenye mitandao ya kijamii, unajiandaa kuachika. Unajiandaa mama kuachika. Ulishawahi kumdeti Majizo? Baada ya kumweka wazi kwamba unamdeti Majizo na mkapata mtoto mmoja ambaye anaitwa Fantas, baadaye si mkaja mkaachana. Baada ya nini?
Tena haikuchukua muda.
Kumwacha wazi haikuchukua muda. Ukaja ukawadeti wengine katikati, uliwaficha kweli kweli, uliwaficha mpaka tukaja kwa kumjua una date na Diamond.
Hidden kweli kweli.
Baada ya kumweka wazi kweli kwenye vile viclip mbalimbali kwamba unamdate Diamond, ilichukua round ikafa. Tukaenda mpaka kuna mkaka mmoja hivi kutokea Nigeria, alikuwa mrefu mpaka hata kipindi kile watu walikuwa wanampost sana ule mkaka. Alikuwa anacheza kama sio volleyball basi basketball, nchi za watu huko.
Mpira fulani kwa kutumia mikono,
Mpira fulani hivi wa kutumia mikono. Ilienda watu wakawa wanasema kwamba Hamisa amempata mwanaume mzuri, jana ume lizuri na nini. Walifika wakaja wakaachana baada ya watu kumjua. Kwa hivyo hivyo kwa Aziz Ki watu wamesema sana, na uzuri watu walivyokuwa wanasema walikuwa hawana uhakika kwa 100%, ila wengi wao ambao wapo karibu na Hamisa walikuwa wanaona kitendo cha uhusiano wa Hamisa kujulikana na public ndicho kitendo ambacho kinachokwenda kufifisha hilo penzi. Yaani penzi la Hamisa tukishalijua tu, sijui hata inaingiaga nini, maskini ya Mungu, sijui hata inaingiaga nini, anakuja tu anaachwa pu.
Basi asiwe anaweka hadharani, watu wajue wenyewe tu. Husda. Husda.
Yaani pendo la Hamisa likijulikana na dunia nzima na public, halina raundi. Uhusiano huo unakatika moja, yani unakatika moja katikati pa, alafu usikii chochote.
Katikati.
Sasa Kwa kuwa tumekuona una enjoy na Aziz Ki na hatudhani kama hizo picha ni za jana wala za juzi, kwa sababu tunajua Aziz Ki yupo kambini.
Kakake Aziza.
Yaani mimi nakushauri shogangu, ukimpata mwanaume usiwe unamweka wazi. Yaani changamoto yako wewe ni hiyo. Ukimweka wazi unaachwa.
Husda inaingia eh.
Ukimweka wazi husda inaingia. Tujifundishe kutoweka wazi sehemu ambazo zinazotupa furaha. Kwa nini tunaachia wazi sehemu zinazotupa furaha? Yaani ukishajua kwamba mtu fulani anakupa furaha kwenye maisha yako, hakikisha kwamba unamficha, kwa sababu kila mtu anamtamani huyo mtu. Vile ambavyo unavyomweka wazi watu wakamjua, hata kama mtu hana uwezo wa kumfikia mtu kwa sababu ni mtu mkubwa. Umeona? Kuna husda nakwambia mtaachana, sijui nini. Yaani atakwambia tu maneno ya karaha. Na maneno haya yanakwenda kutimia baada ya yule mtu watu kumjua. Sasa kama wewe unajijua wewe ni mtu wa namna hii, au kama haujijui, mimi nakwambia Hamisa, wewe ukionyesha uhusiano wako kwenye mitandao ya kijamii public ikafahamu, huwa unaenda kuachwa. Ukishajijua hivyo mama, endelea ku maintain your status. Acha kuposti posti wa chumba. Walie hela date nao usiwaposti. Ukiwaposti tu mama,
Unajiharibia mwenyewe.
yani Hamisa akiposti tu mwanaume, akiposti tu baby,
Kuchinei.
akiposti sijui anakula bata.
Kuchinei.
Ni nini sasa hiyo? Pambana. Chochote ambacho kinachokupa furaha ni vema ukakificha ili watu wasijue furaha yako unaipata kutokea kwa nani. Haijalishi unamdate nani, awe superstar au asiwe superstar, as long as unaona kabisa huyu mtu mimi ananipa furaha ya moyo, huyu mtu mimi na enjoy vile ambavyo ninavyokuwa naye, naona raha akiwa karibu yangu, na enjoy mapenzi yake. Usimweke wazi, kwa sababu ukishamweka wazi haujui nani anayekutakia heri, haujui nani anayekutakia heri. Watu tu wataanza kugugumia moyoni moyoni, sijui kama watafika. Hilo lishaingia doa hilo. Mwingine akisema wanavyojishaua hata hawajapendezana, ishaingia doa hiyo. Kwa hiyo tujitahidi kumshukuru Mungu kwa furaha ama faraja ambazo huwa anatupatia, kwa sababu hata watu wenyewe wanaokuja kwa ajili yetu huwa Mungu anawaleta. Na ukishaona una enjoy unapata furaha, jitahidi ku maintain. Yaani furaha yako isijulikane mpaka mtu anajua. Bora mtu ajue kwamba Kaboba ana furaha, lakini asijue furaha ya namna gani ambayo inayomfanya yeye akawa ana furaha, au asijue ni nani ambaye anayempa Kaboba furaha. Kuna furaha zingine zipo wazi. Kaboba unaweza kununua gari jingine jipya, watu wakafurahia na watu wakaliona, watu wakakushabikia, umeona? Lakini furaha ile ambayo ulioipata, kuna nyingine zinaweza zikafichika, wakajua watu baadhi ambao hata public ya juu. Unajua kitu kijulikana kwenye public ni kitu kikubwa sana, ni shida sana.
Ni shido.
Tu tunajifunza hivyo vitu vidogo vidogo, unless otherwise kwenye swala zima la brandi inategemea na unamdate nani. Inategemea na unamdate nani, kwa sababu wasanii kuposti wanawake ama kuposti wanaume zao wakiwa nao kwenye mitandao ya kijamii ama kwenye sehemu za starehe, kuwaposti kwenye mitandao inategemea na unamdate nani. Leo hii mtu anamdate Diamond alafu akaonekana yupo na Diamond, lazima brand yake huyo mtu itakuwa hata kama muuza nguo. Kwa hiyo inategemea ni mtu gani ambaye unayemdate. Kama mtu unayemdate yuko pangu pakavu ntilie mchuzi, ni msanii lakini pangu pakavu ntilie mchuzi, hata ufanyaje hauwezi kwenda, yani hauwezi kwenda mjini na brand yako itabaki pale pale. Kuna wasanii wengine kweli wana nyota. Kuna wasanii wengine wakiposti kitu kidogo kwenye mtandao lazima kiende. Kwa hiyo hapo inategemea. Umenifahamu uzuri eh? Hapo inategemea unamposti nani ama una date na nani. Haya, unaweza ukadate na msanii ambaye hata mwenyewe akiposti kitu chake akiendi kwenye mtandao, sasa brand yako itakuwa hapo. Inategemea.